Usalama Taifa yuko hapa, wa mkoa, na ninasikia tuna tatizo la immigration vile vile. Nimemwomba mtu wa immigration wa mkoa awepo.
Nipo hapa.
Polisi. Nataka mkae nyinyi technical team na watu wa tume na watu wawakilishi wa wizara, mtuambie huu mradi unaenda wapi. Sasa mimi nataka TAKUKURU mkaniambie huyu mtu ambaye haogopi serikali wala haiheshimu serikali ana nini? Yaani wewe unafikiri kuna pesa ya zawadi tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Nenda ukakae nao vile pande zote, kila mtu akwambie side yake, uandike na wataalamu wako na wachunguzi wako na wajina hapo, na wewe ukachukue wataalamu wako mkae nao mtuambie what is happening hapa. Ama hawa wana lengo la kuiibia serikali mchana wa jua kali, ama watu wa serikali wamefanya uzembe mkubwa ambao umetuletea hii. Tukae tuseme tu tuafikiane. Na mkandarasi anasema yeye alikuwa anatamani sana kukutana na tume. Tume hawaonekani wala hawajibu barua. Hizo barua tutaenda kuziona huko mbele, tutaenda kuzithibitisha kama kweli zipo barua na nini. Lakini mimi nataka kupewa majibu ili yananiwezesha mimi kurudi kwa wananchi kule chini na kuwaambia mkataba, mradi wenu ambao serikali ilitoa hela ama unaendelea ama hauendelei.
Usifikiri tu imekuita tu kienyeji yenyeji. Yaani hiyo kitu haipo kwenye serikali. Yaani mpaka tumekuita maana yake imefika mwisho. Yaani hatuwezi kuentertain maumivu ya Watanzania, kodi ya Watanzania kwa sababu ya mtu mmoja. Hakuna nchi ya namna hiyo. Yaani hatujashindwa mamlaka. Unaweza kuwa mjanja useme nitaenda mahakamani nitapindisha hivi na hakuna. Kila kitu kina mwisho. Hebu imagine nchi gani kuna variation ya mkataba wa 7 billion kutoka bilioni 5.6? Ni nchi gani? Yaani unatoka 5.6 mpaka 12 billion point 6. Nchi gani? Sasa leo huwezi kusema kuna good faith, tukae tulimalize hili jambo, mambo ya gharama tunaweza tukakaa tukayamaliza na nyinyi, wakati miaka mitatu unacheza, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. No. Mimi kama kuna kitu nimekwazika ni pamoja na hiki. Muda umeongezwa, muda umeisha. Na baada ya muda ule kuisha, mtu amekaa tu idle. Anakwambia mpaka waniongezee siku 90. Kwa hiyo tunaamini hata vyombo vyako kazi watakaoifanya watafanya kwa uaminifu mkubwa. Na sisi hatuna lugha nyingine. Mimi niwaambia hatuna lugha nyingine. Is either mrudishe fedha ya serikali, muandike barua ya kutoka nyinyi wenyewe, ama tushughulike na nyinyi.